Anapita pita tu atatumia kichwa cha chini. Ukifika muda wa kuoa anaanza kutumia kichwa cha juu. Kila ndoa ina namna inavyoendeshwa. Simu ya mwenzake inakuwa ni kama mahakama au kituo cha polisi. Wanaye na uendekeze kushika simu, my dear, unakufa na pressure wewe. Hello, shalom. Naitwa Pastor Lea Ndabila. Mimi natazama Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Ya, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tumefika maeneo ya Madale. Unaambiwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa sababu ni mtu mzuri na ana madini, tukasema hapana, ngoja tumfuate. Leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye natamani aweze kujitambulisha kwa uzuri, jina lake, huduma yake, alafu tuweze kusonga mbele. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, nimefurahi kukuona leo uso kwa uso. Nitachukua upako.
Karibu sana. Karibu sana.
Sawa, jitambulishe alafu tuweze kuendelea mbele.
Asante. Jina langu naitwa Pastor Lea Ndabila, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la House of Hope. Tuko hapa Madale Mwisho.
Safi. Moja kati ya sababu kubwa ambayo imenifanya ni kufahamu kwa sehemu ni vile ambavyo unafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, yani unaitumia vizuri. Kuna madini ambayo unakuwa unayaachia mle na umekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii. Niambie, kwa mara ya kwanza wakati umeanza kupost au kitu gani kilikusukuma mpaka uanze kuposti vitu vyako huko?
Kitu ambacho kilinisukuma kuanza kuposti ni kwa sababu tumefika mahali ambapo dunia ni kijiji na tuko kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa utandawazi. Na mimi huwa naamini kila mahali walipo watu ni madhabahu ambayo naweza nikaitumia kufikisha ujumbe wa neno la Mungu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna wakati nilijaribu kufuatilia mitandaoni, nikaona namna ambavyo watu wana muda mzuri wa kukaa kwenye mitandao, pengine kuliko hata kusikiliza redio au kuangalia TV. So nikaona hiyo ni madhabahu ambayo naweza nikaitumia, na kwa namna hiyo basi nikaanza kusema na watu kupitia mitandao ya kijamii. Ile ni madhabahu kubwa sana.
Oh, haleluya. Kwa kifupi tu niambie posti gani ambayo uliwahi kuiposti alafu ikatembea sana na ukasema wow, kwa staili hii acha nibaki humu humu.
Posti ya kwanza ambayo Mungu aliipa neema ikaenda viral ilikuwa inaitwa Nguvu ya Mtazamo. Hii clip ninakumbuka niliamka, ilikuwa ni siku ya Jumatatu mapema sana kwenye saa 12 nikaiachilia. Sasa unajua ile ukishaamka, nikatoka nje nikafanya mambo kidogo. Baada ya saa moja narudi, ilikuwa imeangaliwa na watu 15,000 ndani ya saa moja. Hicho kitu kilinishangaza sana.
Acha.
Kwa hiyo ikatembea sana, na kutoka pale nilitiwa nguvu, na pale sasa nikaanza kupata watu wengi sana ambao walinitafuta, watu wengi ambao walitaka huduma, waliotaka maombi. Yani ile iligusa mioyo ya watu wengi sana.
Safi sana. Mimi naomba utuambie, unajua watu wanafuatilia hapa, kuna wengine hata kanisani hawaendi, lakini kupitia wewe huwa wanapona sana. Mmekuwa mkituchanganya sana. Mtu anapotaka kuolewa mnaanza kutuambia kwamba oh, usishike simu ya mume wako ili ndoa yako idumu. Lakini utakaporudi upande wa pili, watumishi mnasisitiza, wewe kama mnalala chumba kimoja, kwa nini akufiche kuhusu simu? Shika simu. Which is which? Kwa neno lako huyu anayetutazama sasa hivi atapona.
Hapo pana mambo mengi. Unajua tunapozungumza kwa habari ya relationship ni lazima kutumia ufahamu mkubwa na hekima kubwa sana.
Sawa.
Kwa sababu kitu nimekuja kugundua, kila ndoa ina namna inavyoendeshwa. Unajua ndoa ni taasisi ambayo inaongozwa na watu wawili. So kuna watu ili wawe na amani kwenye ndoa yao ni pale ambapo kila mmoja hagusi simu ya mwenzake. Yaani simu ya mwenzake inakuwa ni kama mahakama au kituo cha polisi, wale wataishi. Lakini kuna kundi la pili, ili waishi vizuri, wanaamini wao ni mwili mmoja na kwa hivyo wanaushirika katika vitu vyote. Sasa hata juzi nimezungumza clip moja na inatembea sana. Nikasema wanandoa ni watu wa ajabu. Yaani wanaaminiana kulala pamoja wakiwa uchi. Unajua hilo ni jambo zito sana na ni gumu sana.
Kabisa, kabisa.
Yaani wewe leo nikwambie vua nguo, huwezi. Huwezi kabisa. Lakini wakiwa wenyewe wanavua, wana amani na kila mtu ana raha kabisa. Yaani jambo la kutisha wameweza. Alafu kitu kidogo kwenye simu hawaaminiani. Sasa basi mimi naomba nizungumze kwa nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama mkufunzi kwenye eneo la mahusiano.
Amen.
Mimi sisemi ushike simu ya mume wako, lakini pia sikwambii usishike simu ya mume wako au mke wako. Angalia kichwa ulionayo ni ya namna gani, kwa sababu kuna jamaa ukiwa naye na uendekeze kushika simu, my dear, unakufa na pressure wewe. Tunakuzika hivi tunaona. Sasa ili usife, wewe acha simu yake abaki nayo. Wewe abaki kuwa mume wako wa kitandani, mambo ya simu mwachie na wengine. Kwa sababu ukiona jamaa anakukazia usishike simu, maana yake kwenye simu ana wengine. So wewe unakuwa wa kitandani alafu anakuwa na wa kwenye simu. Umeona? Ili muende. Sasa ukiona kichwa chako ulichonacho kinaaminika, basi unaweza kushika simu. Kwa hiyo mimi sisemi usishike wala sikwambii ukashike, kwa sababu sitaki ufe na pressure. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, akasema mama, mimi napambana sana. Si unajua mimi watu wengi wanaonijia ni watu wa mahusiano. Mama, mimi nang'ang'ana hata kama amelala najiiba nachungulia, lakini juzi kabadilisha password. Unaona sijui amehisi kitu, nimebadilisha. Nikamuuliza jambo moja, una nia ya kuishi na huyo bwana? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi acha. Ukiona najihami sana, maana yake humo ndani kuna madudu. So ukiendelea kushika, siku utakapoyakuta, je, utaondoka? Akasema sina mpango wa kuondoka. Kwa hiyo bwana, kama una mpango wa kuishi naye, wewe mwachie simu yake, wewe ishi naye, sikakuoa, si umeolewa naye.
Basi sawa. Na pia tunaona huu upepo huko hivi kwamba asilimia kubwa ya wasichana wazuri au wanawake wazuri ni kama hawaolewi ukilinganisha na wale ambao tupo tu kawaida.
Wewe una maswali ya kichokozi sana wewe. Hayo maswali ni ya kichokozi.
Hebu niambie mama, hiyo imekaakaaje hapo?
Kuolewa kuna mambo mengi. Kuolewa sio issue ya uzuri. Kuolewa ni zaidi ya uzuri. Na ni kweli mimi nafikiri hata hilo swali na mimi nimewahi kujiuliza, sikuuliza kwa mtu, lakini ukiangalia ni kama wadada wazuri unakuta kama wengi hawajaolewa. Sasa najiuliza ni nini? Kuna sababu nyingi. Mwanamke akiwa mrembo, mzuri, kwanza wana malingo sana. Si anajiona anaweza kupata mwanaume yeyote, tofauti na yule ambaye siku hizi naona mtandaoni utakuta vijana wanasema kafanana na babake. Sijui wanakuwa na maana gani. Nimeona hivi karibuni nikacheka.
Ana sura ya baba.
So kama una sura ya baba, mara nyingi hawa watu akipata mtu cha kwanza anakuwa mnyenyekevu, sababu anaogopa kumpoteza, anakuwa na tabia nzuri, anakuwa na adabu. Kwa nini? Anaona hii ni zali la mentali, ni bahati, muujiza Mungu kanitendea, anaogopa kupoteza muujiza wake. Lakini mrembo ni wale anasema kwetu sikuoa bwana, usinisumbue, wako wengi wananipenda. Hajui kupendwa ni kitu kingine na kuolewa ni kitu kingine. Unaweza kupendwa na wanaume wengi sana, lakini usipate mwanaume wa kukuoa. Mwanaume wa kuoa yani ni kitu kingine. Kupendwa ni kitu kingine na kuolewa ni kitu kingine. So warembo huwa wanajiamini sana. Anajua anaweza nikapata mtu wakati wowote, ndio maana wanakuwa na kiburi. Alafu wako wachaguzi sana. Wachaguzi sana. Atakwambia nataka awe na funguo tatu ya gari, ofisi na nyumba, wakati baba yake hana. Unaona, lakini anatamani apate mwanaume kijana mdogo, anataka awe na funguo tatu. Yeye baba yake kazeeka na ndevu na mvi hana. Kwa hivyo wanataka hivyo, warembo wanakuwa na hiyo mashauzi. Mashauzi. Sasa hiyo huwa ina muda, wanaenda wanaenda, wanafika mahali wanagundua age go. Anaanza kuona hapa mashavu yanaanza kushuka. Sasa kitabasamu kwenye kioo, yeye mwenyewe hajielewi anatabasamu ama analia. Yaani yeye mwenyewe anajiangalia kwenye kioo, haelewi hapa anatabasamu au analia. Sasa ukifika huo umri ndio anakuambia mtumishi wa Bwana, mimi niko tayari kwa yeyote tu hata aliyefiwa. Yaani hapo sasa wanaanza kuombea wake za watu wafe. Jamani wadada, msiombee wake za watu wafe. Sababu kuna umri ukifika maidia ni upate mgane tu, kijana huwezi kumpata. Wewe ushagonga huko 45, kupata kijana hivi ni ngumu.
Kabisa, kabisa.
Ni lazima aidha amefiwa au amempa taraka mke wake. Kwa sasa binti, jiangalie, usiwe na mashauzi sana, usiwe na maringo sana. Utakuja baadaye kuanza kuomba yule mama siafe tu mume wake niolewe naye. Unaona vitu vya namna hiyo. Lakini wabaya, sio wabaya, sijui nitumie neno gani. Yaani wale ambao labda sura zao hazina mvuto, nitumie hiyo wa kawaida.
Kwa kawaida kawaida.
Jamani mpenzi mtazamaji, usininukuu vibaya. Ingawa hata Biblia inasema Daudi alikuwa kijana mzuri. So Biblia inatambua kwamba kuna wazuri na kinyume cha uzuri sijui ni nini. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba na wewe ni mzuri kwa nafasi yako. So wale wengine anakuwa ni mnyenyekevu, anakuwa na adabu, kwa hiyo unaona ni rahisi kuolewa.
Wife material.
Yes, wanakuwaga ni hao warembo, unakuta asilimia kubwa ni madanga material. Alafu hao ambao sura zao ni nani wanakuwa wife material. Kwa hiyo na mtu anapotaka kuoa, wacha niseme na wadada.
Sawa, karibu.
Wanaume Wana vichwa viwili. Wakati anapita pita tu atatumia kichwa cha chini, ukifika muda wa kuoa anaanza kutumia kichwa cha juu. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana. Kijana anapokuja kwako wakati huu anapita pita, watakuchezea, watakuchezea. Ndio maana wadada wengi leo wana maumivu sana. Anakuambia mimi, oh, alikuja kwangu akasema tanioa, amenichezea, ameniacha. Na mimi nikifika hapo nasema dada, usikubali kulala na mtu ambaye hajakuoa. Usilale naye. Sasa ukifika wakati wa kuoa wanakuja wanatulia, wanaanza kutafakari, wanaanza kuchambua masharti na vigezo vya mke wa kuoa. Hapo ndio unashangaa wanaenda kuchukua yule ambaye wewe hata umdhani. Unajua kuna binti anaolewa afu hata nyewe wenyewe mnashangaa kwamba jamani, hivi hapa mtu kaona nini? Mtu anataka mtu wa kumlelea watoto bwana. Ambaye akikaa naye hawi na wasiwasi, anajua kila kitu kitaenda sawa. Ya.
Sawa, kwa kifupi tu hapo mama, mfano kama mwanamke anampenda sana mwanaume na anajua kabisa sio mume wa mtu, ni anaruhusiwa hata kumwambia hivi, ana nia njema, lakini akiangalia umri unaenda, alafu anampenda huyo mtu mwenyewe, kila akiwa naye karibu yeye hamu approach, inabidi yeye sasa ajitoe ufahamu. Inawezekana ni dhambi?
Wewe mwenyewe unasema kujitoa ufahamu, sasa sijajua. Yaani wewe mwenyewe nakukatalia. Mara nyingi ninapojibu maswali huwa napenda kuangalia neno la Mungu linasema nini. Na neno la Mungu ndio msingi wa majibu yote ambao tunaweza tukayatoa. Sasa manake hapo tunazungumzia, je, kumapproach mwanaume ni sawa? Yani ndo kama swali linasema hivyo kwamba mimi nimempenda, naweza nikamwambia. Biblia inasema Adamu aliposhtuka kutoka kwenye ule usingizi, aliona mtu mrembo yule alikuwa hafanani na simba, yule alikuwa hafanani na ngedere. Akasema wow, wewe ni mfupa katika mifupa yangu. Yaani kwa lugha nyepesi pale ndo alikuwa anamapproach Eva. Anamwambia wewe ni nyama katika nyama zangu. Sasa wewe utaitwa mke wangu, baby honey, kwa sababu umetwaliwa kutoka kwangu. Unaona? Lakini hatuoni Eva akiamka anaanza kusema ni wewe ni mume wangu. Hakusema hivyo, umeona? Pamoja na kwamba Adamu anatoka kwenye operation na nini, lakini wewe. Kwa hiyo mimi nasema si dhambi, lakini si afya sana kwa msichana kumtongoza mwanaume. Ila sisi tuna njia nyingi za kutongoza.
Tupe!
Hatusemi wewe kuna vitu tu unaweza ukafanya mzee akaingia kingi. Kwa hiyo tumia body language, tumia macho yako. Yaani unakuwa mjanja mtoto wa kike. Wewe yani unasema wewe unakuwa chipu kiasi gani? Yaani nianze tu mwanaume nimekupenda ni wewe, huyo hata niheshimu hata kule nyumbani hata kudharau. Lakini wewe tumia urembo wako, tumia uzuri wako, mwenyewe tu ataingia kwenye 18 zako akijichanganya basi, kwa sababu ulikuwa unampenda unatembea naye.
Mama, tuna siku chache tu tunaenda katika uchaguzi mkubwa ambao utafanyika hapa Tanzania. Kuna mambo mengi yanaendelea. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana. Neno lako linaweza likatuponya. Una wito gani kwa Mtanzania? Kuna wale ambao wanasema wanatiki na kuna wale ambao wanasema wanaandamana. Nini wito wako kwao?
Mimi wito wangu ninachoweza kusema, Yesu alituambia kitu kizuri sana. Alisema wakati mnapoomba, ombeni mapenzi ya Mungu yapate kutimizwa. Mimi kitu ninachoweza kusema, kila moja kwa imani yake na kwa dini yake, kwa kabila na rangi yake, wote kwa pamoja tumwendee Mungu. Which I believe Mungu ndiye mtawala. Na nakumbuka kwenye kitabu cha Danieli, Daniel aliwahi kumwambia mfalme Nebukadneza kwamba utajua kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Manake hizi mamlaka tu huwekwa na Mungu, lakini Mungu ndiye anayetawala mataifa yote. Kwa hiyo tumwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Yule ambaye umetukusudia Watanzania katika msimu huu, basi mapenzi yako yapate kutimizwa. Hicho ndicho naweza kusema. Na zaidi sana tuendelee kuomba. Kwa kweli kwa Mungu hakuna lisilowezekana, na majibu ya nchi yetu mimi nasema yako mikononi mwa Mungu. Hayako kwenye kuandamana, hayako kwenye kutiki, majibu yatatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anajua kitu chema cha kutupatia Watanzania katika msimu huu. Kwa hiyo tuendelee kuomba, na hayo mengine kwenda kutiki ama kuto kutiki, mimi nasema amani ya Kristo iamue moyoni mwako.
Amina. Asante sana kwa muda mzuri. Kama una lolote la kumalizia kwa Wana Swahili Gospel TV, karibu.
Mimi niseme tu kwamba ninawapenda, na kama haujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen.
Amen. Asante kwa time yako.
Asante sana. Mungu akubariki, kazi yako ni njema.
Amen. Amen. Asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.